بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 25 mwezi wa Jumada al-Akhira mwaka wa 1443, tukiwa katika silsila ya rudud al-ilmiya, ikiwa leo ni muhadhara wa tatu, walillahi alhamdu wal minna, tukiwa katika hali ya kuziweka sawa shubuhat na kadhalika maneno yanayokhalifu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala yanayotokamana na bwana mmoja anayejulikana kama Yusuf Abdi. Na leo biidhnillahi ta'ala, kama tulivyotangaza, maudhui itakuwa ni albid'atu ashaddu wa aghladhu min alkabair. Bid'a ni hatari na ni mbaya zaidi kuliko maasiya, hata katika madhambi makubwa. Lakini kabla ya kuingia huko, tutaanza na utangulizi kama kawaida. Na utangulizi wa leo nitasoma maneno al-Imam Al-Barbahari rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Sharh as-Sunnah. Qala rahimahullah: والأساس الذي تبنى عليه الجماعة هم أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم. Msingi ambao hujengewa juu yake jamaa ya Waislamu ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa rahimahumullah ajma'in, wa hum ahlu sunnati wal jamaa, na wao ndio ahlu sunnati wal jamaa. Faman lam ya'khudh anhum faqad dhalla wabtada'a, yoyote ambaye atachukua dini kutokamana na wasiokuwa masahaba, basi huyo amepotea na kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullu bid'atin dalala, na kila uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni upotofu. Wadhalalatu wa ahluha fi an-nar, na upotofu na wapotofu makazi yao ni katika moto wa jahannam, wal iyadhu billah. Waqala rahimahullah, kisha akasema: wa'lam rahimakallah anna ad-dina inma jaa min qibali Allah tabaraka wa ta'ala. Na hapa pana jambo muhimu sana. Jua Allah akurehemu ndugu yangu, kuwa hakika hii dini imekuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lam yudha ala uquli ar-rijali wa araihim, hii dini haikuwekewa akili za watu na rai zao. Bimaana sio mimi na wewe tutakavyofikiria ndio itakuwa dini ya Allah. Kwa ikiwa wewe una fikra zako, fikra zako zifuate namna alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Usiwe utatumia akili yako katika kubuni mambo mapya katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ilmuhu inda Allah, ilmu ya hii dini iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye aliyeteremsha kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wa inda rasulihi, na kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam.
Fala tattabi' shay'an bihawaka, basi usifuate chochote kile kwa matamanio ya nafsi yako. Fatamruqa min ad-din fatakhruja min al-islam, sije ukatoka katika Uislamu waliyadhu billah. Fa innahu la hujjata lak, huna hoja katika hilo. Kwa nini? Faqad bayyana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam li ummatihi as-sunnah, Mtume sallallahu alayhi wasallam tayari amewabainishia umma wake sunna, wa awdahaha li ashabihi, na akawekea wazi masahaba wake sunna. Wa humul jamaa wa humus sawadul a'zam was-sawadul a'zam al-haqq wa ahluhu, na wao ndio jamaa na ndio as-sawadul a'zam ambao ni haki na watu wa haki. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Al-Imam al-Barbahari anukuu maneno yake asema, qala Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, la udhra li ahadin fi dalalatin rakibaha hasibaha huda, hana udhuru yoyote yule atakayefuata upotofu akidhania ni uongofu. Wala fi hudan tarakahu hasibahu dalala, wala katika uongofu akauacha akidhania kuwa ni upotofu. Kwa nini hana udhuru? Faqad buyinatil umur, mambo yote Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyaweka wazi. Wa thabatatil hujja wanqata'a al-udhr, hujja imethubutu na udhuru umekatika. Wadhālika anna as-sunnata wal jama'ata qad ahkama amra ad-din kullihi, sunna imebainisha na kuyaweka wazi mambo ya dini yote yako wazi. Watabayyana linnas, na watu wamebainikiwa. Fa'ala nnasi littiba', basi ni juu ya watu kufuata. Huu ni utangulizi tu, utanguliza kama ukumbusho, sababu maudhui ya leo itafungamana sana na jambo la kufuata dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha kutia fikra zetu ndani ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala tukataka kuipeleka tunavyotaka sisi. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Sisi hatuna khiyari, ni wajib kufuata amri ya Allah na ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Baada ya utangulizi huo, insha Allah taala tutaanza muhadhara wetu wa tatu, na naomba klipu ya kwanza namba 1 chezo.
Bid'a ni kitu kibaya, bid'a ni kitu kibaya, na naam, bid'a ni kitu kibaya. Lakini amesikia maneno ya mwanachuoni hakuyaelewa yeye. Wanachuoni walisema albid'a min as-salaf, baadhi yao kama Sufyan ath-Thawri alayhi rahmatullah, ashaddu min al-kaba'ir, yani ile bid'a ni mbaya na ni mbaya zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko hata dhambi kubwa. Sasa wewe ukisikia wanachuoni wamezungumza haya maneno, nenda soma zaidi upate kuwafahamu kwenye maelezo yao wamaanisha nini, sababu hili neno ni fupi. Ukisema tu bid'a ni mbaya zaidi kuliko kabira, kuliko madhambi makubwa, ni kama umesema heri kuzini, heri uliwati, heri riba kuliko bid'a. Lakini haijatosha, lazima ufahamishe bid'a yoyote.
Naam, huyo ni Yusuf Abdi. Na ikiwa uliwahi kusikia hii video, ninayokusudiwa ni mimi hapa, si mtu mwingine. Hakufahamu ni mimi hapa, ndio kwa hapa ndio naambiwa mimi sikufahamu. Na sababu kubwa ambayo imempelekea Bwana Yusuf Abdi kuzungumza haya maneno ni kuwa siku moja hapa mimi nilitoa khutba ya Jumaa, Nikazungumza uovu wa bid'a, nikasema maneno makali sana, watu wakaona makali, lakini si wa kwanza mimi kuyasema, yashasemwa na wengi kabla yangu. Ukipima dhambi ya bid'a ya maulidi na dhambi ya mtu kufanya kabira min al-kabair, ukipima uzito wake, dhambi ya maulidi ni kubwa zaidi kuliko mtu kuzini, kuiba, kuua. Nisema hivyo hapo, sio? Mpaka leo makhurafi wakiniona barabarani nasema muona yule, umeona yule. Lakini nawaambia tena, zungumza kwa mbali, wewe zungumza kwa mbali tu. Sasa hili neno lilienea Mombasa, si Mombasa tu, na Tanzania. Nishasikia klipu nyingi sana wakisema, na mimi nilikuwa natafuta nafasi, siku gani nitapata nijieleze. Huyu jamaa akanipa nafasi ya kujieleza. Huyu Yusuf Abdi hapa atetea bid'a kwa kueleza maneno ya salaf kama tutakavyobainisha, kinyume na walivyokusudia wao, na kuwasingizia watu wa haki kutofahamu maneno ya ulama wa salaf. Wakati watu wajishughulisha kuwalingania watu katika kurudi kwa salafu salih, hawaelewi. Yeye aliyeketi kutunga mashairi na nyimbo yuaelewa sana maneno ya salaf. Akatupa nasaha kuwa nendeni mkasome, bado hawajasoma vizuri. Na wallahi maneno kama haya tukayatumia sisi tutasikia nini? Siwaona? Kama anavyosema Sheikh Abu Hashim, tuna damu ya kunguni, sio? Yani lau kama sisi tutasema sasa nendeni mkasome nyinyi, mujtamaa utatuchukulia sisi kama tufanya nini? Tufanya kiburi, na ni haki sisi kuwaambia wao wakasome. Hebu niwaulize swali, mshaona darasa ya kitabu gani ansomeshe Yusuf Abdu? Hata mmoja. Kama kuna mtu hapa yajua ninyoshe mkono, na mimi pia nitafaidika. Wa ana tahaddaituhum wa atahaddahum, mmoja asimame asomeshe alqawaid alarba'a peke yake. Kitabu chaweza kusomesha kwa siku 4 peke yake, kila siku kaida moja. Wallahi hawawezi hizbiyun wote, wacha yeye tu, yeye na wakubwa zake hawezi kukaa chini wakasomesha. Lakini ghairu taqiyin ya'muru an-nasa bit-tuqa, amrisha watu wakasome na lugha ya madharau, hawakufahamu maneno wanaovioni, na yeye mwenyewe kumbe hajayapitia kweli yale maneno wanaovioni, kama tutakavyoona insha Allah. Lakini kabla sijaanza tena, nitaomba klipu ya pili pia, maana zina mafungamano. Tafadhali.
Heri yule mwimbaji katikati ya wanawake wacheza uchi, wacheza disco na nyimbo chafu, washikana shikana, heri yule akikuswalisha mfuate kuliko anaimba kasida. Mtu amsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wengine wachukua ni kweli maana hoja yako, sababu ulama wasema albid'atu ashaddu min alkabir, ndivyo walivyomaanisha wale. Sasa mimi nawaeleza haya maneno wanazuoni waliyazungumza, lakini walivyomaanisha wao walimaanisha kwanza bid'a kufriyan, bid'a katika masala ya itikadi, bid'a katika masala ambayo ukiyafanya yaweza kukuingiza kwenye ukafiri. Bid'a mfano bid'atul khawarij, aljahmiya, almu'tazila, masala ya kiimani. Ndipo waliposema kwamba ile bid'a ni mbaya zaidi. Ujue kuna wengine waliyazungumza hayo hata maulidi ilikuwa hayakuna.
Kama kuna maneno yaliyowachanganya watu ni haya. Nafikiri watu wengi wamechanganyikiwa, hata katika watu wake wakachanganyikiwa sana, mpaka wakawa watu wa klipu kunishambulia mimi kwa kutetea hili jambo. Mmetoa wapi nyinyi kuwa mwimbaji awe ni kila anachokifanya ni afadhali kuliko mwimbaji anashid? Maneno kama haya yameenea sana.
Mwanzo ukiangalia katika hali ya Yusuf Abdi na mazungumzo anayozungumza, ajaribu kuchukua hisia za watu. Nafikiri mmeupata uslubu. Maana akasema yuaimba usiku mbele ya wanawake wako uchi, washikana shikana mpaka una picha mbele yako hivi, washikana shikana ndani ya mimbara, kwenye mimbara hiyo, washikana shikana, wacheza, sio wafanya nini. Sasa vipi wewe? Ulikuwa yatosha kusema mwimbaji tu yaimba usiku yaitosha, lakini huu ni uslub wa muflis, mtu ambaye hana hujja, ajaribu kuchukua hisia za wale awam maskini hawaelewi, anyanyua zile hisia zao ili waone lile jambo ni ovu sana kiasi cha kuwa, alafu kisha ataleta masala hapa nitakuja kuyataja, aweza kutaja bid'a fulani kuliko watu kwa mfano kumswalia mtume msikitini wanketi pamoja pamoja, ndio wafanya bid'a, lakini yule atakuwa bora kuliko hawa. Si umeelewa ule uslub wa kubeba hisia za watu ili ionekane kuwa haya madhambi haya ni makubwa zaidi kushinda bid'a. Lakini katika uslubu kama huu tutasema mwanzo si uslubu wa kihoja na elimu. Kisha katika pekua pekua hivi kupitia vitabu nikagundua kitu. Kumbe Yusuf Abdi hizi shubha hizi mnazozisikia siku hizi wazitoa, na kama ni uongo aseme mimi ninasema uongo. Wajua, siku moja niliona klipu yake asema watu waingia kwenye Google hivi, wewe unketi wapekua pekua vitabu na vumbi, lile vumbi la kuingia washikwa na mafua bure, mara moja tu Google ukiingia hivi kila kitu chaja, sio? Hebu niwaulize jamani, hivi ukiambiwa kuna daktari pale, yule daktari ansoma kwa Google, utakwenda kufanya operation? Mbona kwenye udaktari hamutaki, lakini katika dini mwakubali watu waende kwenye Google kisha wawe mashehe wenu? Kwa nini mwakubali hivyo? Yeye kwa matamshi yake asema mimi sijaipata hiyo klipu, lakini ikhwa wajua iko, nilikuwa naitafuta niwaekee hapo mumsikie wenyewe akisema watu washabofa, watu wanaendelea wako mbali, wao ngeti na jimaktaba, na kama sisi yani wenda wazimu tuna maktaba na nini na vitabu. Miskini wallahi, katika hili jambo maskini sana, hafahamu kwa sababu si njia zake talab alilm, haelewi umuhimu wa hizi vitu. Wallahi vitabu mnavyoviona hata vikatoka vitabu milioni vya electronics sijui zile za simu, haiwezi kuisha kazi ya vitabu vya kusoma hivi, haiishi kazi yake, haitaisha, si leo wala si kesho. Labda ifikie wakati kwenye ubongo wa mwanadamu kuweza kutiwa CD hivi kaiba vitabu vyote, basi siku hiyo itakuwa hiyo wabofa tu kwenye kichwa chako yaje kitabu waandika, sio? Subiri Yusuf Abdi hiyo ije, alafu ndio utawachezea watu. Huyu bwana, kuna bwana mmoja khurafi sufi quh wa Saudia, msishangae hata ile nchi ina makhurafi na ina mashia pia, aitwa Abdul Ilahi Al-Arfaj. Nimeangalia hivi nikaona maneno yake hayana tofauti na Yusuf Abdu vile vile, akanirahisishia kazi sana. Kumbe ni huyu. Haya, sikilizeni nitayasoma. Abdul Ilahi Al-Arfaj ana kitabu chaitwa Mafhumu al-Bid'ah. Ndani yake amekusanya shubuhati za ajabu sana, na hizi shubuhati ndio anazozitumia Mbaraka Aweso wa Nairobi. Hana pengine pa kwenda, uenda kwenye vitabu vya huyu bwana. Kitabu hiki kimoja, kitabu kichwa chini maguu juu, azungumzia mafhumu albid'a na hakina taarifu ya bid'a. Wewe ushaona bahthi kama hiyo? Yani wewe wazungumzia bid'a na kuanzia mwanzo wa kitabu huzungumzii bid'a nini, kwa sababu akieleza maana yake pale kule mbele atafanya nini? Atajifunga. Kwa hiyo akawacha hivi hivi tu, yazungumziwa bid'a wala haijulikani ni kitu gani katika hicho kitabu. Bandika twende. Asema ubwana katika safha ya 27, Akielezea ndugu zake makhurafi, wanaqalu mutaallimina ma sami'uhu min ahadi khutaba'i aljum'a, wakamnukulia yeye. Naomba leo kidogo lugha itakuwa ya kielimu, sababu masala ni ya kielimu. Wakamnukulia yeye wakiwa wasikia uchungu yale waliyosikia kwa mmoja katika makhatibu ya Ijumaa, almuttabi'ina limanhaji tadyiqi ma'na albid'ah, wanaofuata manhaj ya kudhiki maana ya bid'a, yani maana ya bid'a wameitia na dhiki mpaka kila kitu kwao nini ni bid'a, alivyopanga yeye. حيث تهجم ذلك الخطيب على من يجتمعون في شهر ربيع الأول بمناسبة المولد النبوي. Sema yule khatibu alishambulia kweli kweli wale wanaokusanyika kufanya maulidi katika mwezi wa Rabiul Awwal, limudarasati sirati nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ili kujikumbusha sera ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio wanavyosema wao. Faqultu lahum, yeye asema nikawaambia, wamal jadidu, na ni kipi kipya katika hilo? Alam ta'tadu sanawiyan ala sama'i kalamin anifin jarihin min ba'dhi haula'i alikhwa, hivi hamjazoea nyinyi kila mwaka kusikia maneno makali ya kuumiza kutoka kwa hawa ndugu zetu, yani wale wanaowaita mawahabi? Kisha akasema maneno haya, kumbe nawaambia ni si mimi peke yangu. Alam yaqul ahaduhum, je hajasema mmoja wao, innal ladhi yahtafilu bil maulid an-nabawi a'zamu ithman mimman yashrabu al-khamra wa yasriqu wa yazni wa yaqtulu. Hajasema mmoja wao kuwa mwenye kusherehekea maulidi dhambi yake ni kubwa kuliko mwenye kunywa pombe, mwenye kuiba, mwenye kuzini na kuua. Kisha pale chini pale katika hashi akaandika maneno. Sasa nisikilize hapa Yusuf Abdu, hadha alkalam yasduqu fi albid'a al-i'tiqadiyya. Hakusema maneno ni haya, sio Arfaj. Mimi nilikuwa namsikia Sheikh Abu Hashim hapa akisema huyu sufi khurafi. Sasa nasema asijekawa tumpeleka mbali. Leo ninahakikisha maneno ya mzee ya kweli. Yule jamaa ni khurafi yule, msimuone wadhihirishia vile. Na kesho nitasoma maneno ya salaf insha Allah taala hapa niwathibitishie yule jamaa, hata akawaambia yeye si khurafi, muongo, khurafi yule. Al-Arfaj asema hadha al-kalamu yasduqu ala al-bid'a al-i'tiqadiyya, haya maneno ya kusema kuwa bid'a ni mbaya kuliko maasi ni katika bid'a za itikadi peke yake. Kasabbi sahabati radhiyallahu anhum wa takfirihim, kama kuwatusi masahaba radhiyallahu anhum na kuwakufurisha. Wakatakfiri al-a'immati wa sahibi al-kabira, ambao ndio khawarij, kuwakufurisha maimamu na watu wanaofanya madhambi makubwa. Kainkari al-qadari wa kanafi sifati wa ghairiha, kukanusha qadar, kukanusha sifa za Allah na nyinginezo. Fa inna hadhihi al-bid'a al-i'tiqadiyya a'zamu khataran wa ashaddu dararan ala almuslimina min alkabair. Hizi bid'a za kiitikadi hizi madhara yake ni makubwa zaidi na hatari yake ni kubwa kuliko madhambi makubwa. Walakinahu la yasduqu ala albid'i alamaliyya, lakini haya maneno hayaingii katika bid'a ya vitendo kama vile maulidi, umeona, hitima na mingineo katika yale wanayoyataja. Hususan idha ikhtalafa fi hukmiha alulama arrasikhuna fi alilm, haswa haswa wakikhtalifiana wanawavyuoni waliokita mzizi katika ilmu. Ndio yale mnaosikia ikhtilaf zipo, ikhtilaf zipo, akatokwa na mapovu, ikhtilaf zipo. Ndio haya maneno ya Al-Arfaj. Si mmempata vizuri eh? Khurafi. Haya, hii shubha najua hivi mwaiona ni kubwa, wallahi auha min baiti al-ankabut, hamna shubha yote ya maana. Kuifichua hii shubha tutaieleza kwa wajhi mbalimbali. Ya kwanza, yeye mara nyingi hurejelea kuwa sasa hivi mmemsikia amesema kuwa ukiwauliza wameyatoa wapi, wasema nani? Wamesema wanawavyuoni, sio? Yani wanawavyuoni ndio waliosema kuwa bid'a dhambi yake ni kubwa zaidi kuliko maasi, na nyinyi mwafuata tu. Je, ni kweli?
Haya maneno si kweli. Aliyetuambia sisi kuwa bid'a madhambi yake au dhambi yake ni kubwa kuliko maasi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio mwana wa chuoni yoyote. Wale wanawavyuoni wakaeleza maneno hayo ya Mtume sallama kwa maneno yao, lakini wameegemea dalili. Ushahidi uko wapi? Jibu kwa wajhi ambazo tumesema tazitaja. Ya kwanza, anna al-adillata ash-shar'iyya shaddadat fi al-bid'i jami'an, dalili za kisheria zimefanya tashdid katika hizi bid'a zote biduni istithna. Walam tufarriq baina al-aqdi wal-amali, haikutofautisha sheria baina ya bid'a ya kiitikadi na bid'a ya kivitendo. Kama fi qawlihi sallallahu alayhi wasallam, kullu bid'atin dalalah. Mtume sallallahu alayhi asema kila uzushi katika dini ni upotofu. Hauzushi gani ambao si upotofu hapo? Yote yaingia ndani. Wa qawlihi wa iyyakum wa muhdathatil umur, bali katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam akatahadharisha sana kutokamana na bid'a. Wa iyyakum wa muhdathatil umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Kwa maneno makali kabisa Mtume sallam akaeleza kuhusu bid'a. Na katika khutbatul sharra al-umuri muhdathatuha, mambo ya shari zaidi, sharra al-umur ni kuzua katika dini. Haya maneno nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika kauli yake Mtume sallam, man raghiba an sunnati falaysa minni, hakubagua baina ya sunna hii na ile, wa hakadha. Kwa ukija katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utakuta kuwa bid'a zimezungumzwa kwa ukali. Fala farqa baina al-umuri al-aqadiyya wal-amaliyya min jihati asl al-ibtida', hakuna tofauti baina ya mambo ya kiitikadi na ya kivitendo katika upande wa asli ya kuzua katika dini ya Allah. Wa in kanat al-bid'u laysat ala darajatin wahida, pamoja na kuwa hizi bid'a zenyewe kwa zenyewe haziko katika daraja moja, bid'a za tofautiana. Bal hiya darakatun kulluha muharramatun wa kabira, bid'a ni darakat, yani nyingine ni mbaya zaidi kuliko nyingine, lakini zote nani maneno ya Imam Shatibi katika al-I'tisam asema hakuna bid'a inayotoka katika kabira, kuwa ni dhambi katika madhambi makubwa, hata ukaiona ndogo kiasi gani mbele ya macho yako. Walakin ba'dha a'zamu daraka min al-ukhra, kin nyingine ni mbaya zaidi kuliko nyingine. Qala al-allamah Muhammad Raslan hafidhahu Allah, kullu bid'atin kabiratun 'azimatun بالإضافة إلى مجاوزة حدود الله بالتشريع. Kila bid'a ni kubwa mno, ni dhambi kubwa mno, ukiegemeza katika kuwa anayefanya bid'a amepita mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kuweka sheria. Anayeweka sheria ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, sio? Allah asema am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'dhan bihi Allah. Hebu niwaulize, si ahlul kitab walivyowatii wale watawa wao na wanawavyuoni wao katika kuhalalisha kile ambacho Allah amekiharamisha na kuharamisha kile ambacho Allah amehalalisha. Allah akamwambia nini? Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min duni llahi wal masih ibn Maryam ila akhir al-aya. Ikafikia hali kuwa anayeweka sheria pasi na Allah subhanahu wa ta'ala ukamtii ni kama umemchukulia nani yule? Umemchukulia ni Mungu haswa, sio mafahamu. Sasa kiufupi, kwa mfano leo mtu akasema mimi nazua jambo fulani naona ni la kheri, akazua kitu katika dini, Ni kama amejifanya yeye ni mshirika pamoja na Allah katika kuweka sheria. Wewe unaona dhambi ndogo hiyo? Si umefahamu? Sasa huyu mwingine aje kukwambia wakazini ndani ya msikiti nini, yani akapanga mpaka wale watu wakaona, kwa sababu hawajui tauhid, hawaelewi misingi mikubwa ya sheria inavyoharibiwa katika bid'a. Lakini lau kama ungelielewa na wewe ukasifu vile utakavyosifu, watakwambia mahma kana ya akhi, huwezi kujifanya wewe ni mshirika pamoja na Allah katika kuweka sheria katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka hiyo ni dhambi kubwa mno, dhambi kubwa mno. Aendelea kusema Sheikh Raslan, illa annaha wa in 'azumat lidhalika, pamoja na kuwa bid'a ikipimwa katika kuegemeza kuwa ni tashria ni kubwa, fa idha nusiba ba'daha ila ba'd tafawatat rutbatuha, zikinasibishwa bid'a baadhi yake kwa nyingine zatofautiana rutuba zake, nyingine ikawa daraja yake iko juu kuliko nyingine. Fayakunu minha sighar wa kibar, na hapa ndipo alipochanganyikiwa huyu bwana kuwa kuna bid'a kubwa na ndogo. Yeye akafikiria maana ya ndogo ni kuwa ni ndogo kuliko kabair dhunub. La, qala imma bi'tibari anna ba'daha ashaddu 'iqaban min ba'd, imma kwa kuzingatia kuwa baadhi yake adhabu yake ni kali kuliko nyingine. Fal ashaddu 'iqaban akbaru mimma dunahu, ile ambayo imetajiwa adhabu kali zaidi bila shaka itakuwa kubwa zaidi kuliko ile iliyo chini yake. Wa imma bi'tibari fawti al-matlub fi al-mafsada, ama itangaliwa mafsada ya hii ni makubwa zaidi kuliko hii, hii itakuwa kubwa zaidi. Fakama inqasamat at-ta'atu biittiba'i as-sunnati ila al-fadil wal-afdal linqisami masalihiha ila al-kamil wal-akmal, kama vile katika amali njema, katika amali njema ile ambayo ina maslaha zaidi ina ajiri zaidi mbele ya Allah, na ile ambayo maslahi yake ni madogo kidogo kuliko ile nyingine, bila shaka ajiri yake itakuwa chini ya ile nyingine. Asema inqasamat albid'u linqisami mafasidiha ila ar-radhili wal-ardhal, bid'a imegawanyika katika ule uharibifu inaosababisha bid'a, ikaangaliwa hii ni mbovu na hii ni mbovu zaidi. Maelewa? Haya, Kiingereza katika amali njema sasa wasema, kuna msemo ulikuwa wakisema si katika sigha at-tafdhil ya Kiingereza sema best you better best you nini, good better best, sio? Kumbe tuko wengi hapa. Good better best, sio? Lakini zote ni nzuri. Haya, bad sasa. Bad wasema nini? Bad worse worse. Ama bad baddest baddest, sio? Utakavyosema. Lakini zote nini? Ni bad. Kwa hivyo katika ubaya pia kwa tofautiana katika ubaya, lakini wote waitwa nini? Ni ubaya. Sasa huu ndugu yetu afikiria watu hawaelewi hivyo. Yeye afikiria hatuelewi kuwa hii ni mbaya kuliko hii. Tuelewa sisi hii ni mbaya kuliko hii, lakini ikija sasa katika mizani sasa bid'a hii hapa na maasi hapa ambao si bid'a, basi bid'a ina uzito zaidi, sababu bid'a zote ni kabair. Asema hapa wasigharu walkibaru min babi an-nisabi min babi an-nisabi wal-idafat, kule kusema ni ndogo na kubwa ni katika kupima baina ya zile bid'a na vile zinavyowekwa baadhi yake kwa nyingine. Faqad yakunu shay'u kabiran fi nafsihi walakinahu saghirun binisbati ila ma huwa akbaru minhu, yaweza kuwa lile jambo katika nafsi yake ni kubwa, hata katika maasi kabair dhunub. Tuseme kwa mfano yule ambaye atafanya uchafu waliyadhu billah wa zina, na yule ambaye ataua nafsi, haya yote mawili nini? Ni kabair dhunub, lakini yako sawa. Bila shaka yule aliyeua dhambi yake ni kubwa zaidi, kwa ushahidi wa kuwa mzinifu ambaye ni bikr hajaoa atapigwa mjeledi 100, hauawi, sio? Lakini yule anayeua yafanya nini? Yuauawa, an-nafs bin nafs, kuonyesha kuwa hii jurumi yake ni kubwa zaidi. Tayib, al-i'tida, kufanya uadui kwa nafsi ya mtu.
Yule aliyemkata mtu kidole amemfanyia uadui ama hajamfanyia uadui? Si ni uovu? Na mwingine akamkata mkono, si madhambi yote? Lipi kubwa? La kumkata mkono ni kubwa kuliko kumkata kidole, lakini haimaanishi si katika madhambi makubwa haya. Haya yote mawili madhambi makubwa. Nafikiri nitakuwa mmeeleweka hapa mpaka hapa. Sasa kadhalika katika bid'a ni hivyo hivyo, bid'a zote ni kabair. Sasa kuna wale wenzake wa kutetea haraka haraka wale. Sitaki kusema kitu hapa mtacheka sana, lakini maana siku hapa kuwachekesha leo, nataka kuwapa maneno ya kielimu. Lakini hawa jamaa hawa wanaposikia tu wao natoa clip imamu wa kufeli. Hatukufeli sisi, njoo hapa uone watoto wanaposoma. Wacheni machezo. Alhamdulillah alladhi bi ni'mati tatimmu salihat. Njoo. Walaysa alkhabaru kalmuayana. Alhamdulillah wal fadl lillah. Utawasikia wakisema hivyo kila mahali, imamu sijui kunani. Mpaka mmoja akasema mwanafunzi wangu yule zuzu kabisa, yule wa chini kabisa, bora kuliko yule wake mzuri kabisa. Hapa watu wote wazuri. Kama kwenu kuna wale wabovu, sisi hakuna. Sisi tuna ile good better best hapa. Alhamdulillah, good better best. Sasa kwenu kama kuna ile bad worse worse ile, sasa ni yenu hiyo. Msichanganyikiwe na msanii ameketi ataka kushambua mambo ya kielimu. Haya, wajihi wa kwanza nishaumaliza. Na nafikiri huu wajihi wa kwanza ulikuwa watosheleza, lakini bado naendelea. Wa pili, anna min asbabi dhalali kulli albid'a hatta al'amaliyya annahu yalzamu 'alayha lawazim aqadiyya shani'a. Sababu ya upotevu wa kila bid'a, hata bid'a ya vitendo, ni kwa sababu kuna lawazim, kuna mambo yalazimiana ambayo yafungamana na itikadi. Hiyo itikadi anayoitaja yeye pia yafungamana na hii bid'a, si vitendo peke yake. Tena lawazim mbovu sana. Gani hizo? Min anna Allah lam yukmil ad-din, kuwa Allah hakukamilisha dini. Wewe waonaje uovu wa mtu huyo anayesema kuwa Allah jalla fi ula hajamaliza dini? Hawacha pia sisi tuchukue hisia za watu. Mtu ansimama asema Allah subhanahu wa ta'ala asema al-yawma akmaltu lakum dinakum. Yeye asimama asema wewe hujakamilisha dini, ngoja mimi nikuongezee vitu. Naongeza hii, naongeza hii, naongeza hii. Kuna kitu hujafanya wewe. Ngoja amwambia nani hivyo? Rabbul Alamin subhanahu wa ta'ala. Muonaje wewe? Yuko sawa? Hajafanya dhambi kubwa wewe. Wa anna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam lam yuballigh ar-risala, na kuwa mtume sallam hakufikisha kikamilifu ujumbe. Na haya maneno amesema nani? Jana tuliyosoma Imam Malik rahimahullahu ta'ala, man ibtada'a fi al-islam bid'atan yaraha hasana faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam khana ar-risala. Sasa mtu amwambia mtume sallam, wewe umefanya khiana, ngoja mimi mfikishe. Huyo dhambi yake ndogo huyo. Mubtadi' lisanu halihi ni kuwa amwambia mtume za sallam, wewe hujafikisha ujumbe, ngoja mimi nikuonyeshe na kufikishia. Sababu wewe ulikuwa unataka kuficha ficha, si umeelewa? Yusuf Abdi asema hiyo dhambi ndogo hiyo. Hiyo dhambi ndogo ya mtu kumwambia mtume sallam, wewe umefanya khiana, mimi nakuongezea hili na hili na hili. Madhambi madogo, mabid'a ndogo ndogo, hakuna ndogo ndogo hapa. Sasa wewe ona kelele zako zitatushtua. Elimu, zungumza jambo kielimu, usizungumze kwa kelele. Kelele haitoshi. Kuna watu wana kelele kweli kweli, wavuta bangi huko na marungi, watakushinda kwa kelele, lakini toa hoja za kielimu, si kubeba hisia za watu. Na haya maelezo, hizi lawazim tulizozitaja hapa, shamilun likulli albid'a, bid'a zote maana yake ni hii, kutaka kumkosoa Allah subhanahu wa ta'ala na kumkosoa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Huu ni wajhi wa pili. Alwajhu athalith annahu la dalila wala atharatan min ilmin ala hadhihi ad-da'wa. Wallahi lau kama angelikuwa na dalili yule asingeiacha. Lau kama angelikuwa na maneno ya wanawavyuoni yule angeyataja. Mimi nashangaa, sijui niweke tena ile clip.
Mmemsikia sema nini? Kasomeni kafa. Sasa wewe ungelikuwa umpitia, ungewaletea watu maneno wanaovyoni waliokutangulia wewe uliosema maneno haya. Hakuna mwana wa chuoni yoyote aliyemtangulia Yusuf Abdi katika kusema kuwa kuna bid'a ambazo zina afadhali kuliko maasi yale ya shahwania. Hakuna, ni yeye wa kwanza ameyatoa, na salafu wake nani? Kina Abdullah al-Arfaj al-Khurafi Sufi, hao ndio salafu wake. Hakuna mwana wa chuoni wa sunna alisema maneno yake, na lau kama angelikuwa nayo angesimama akazungumza. Kwa hakuna dalili. Wad'awa idha lam yuqimu alaiha bayinat ashabuha ad'iya, ni watu tu wa madai. Ikiwa hamna hoja yale mnaozungumza ni watu madai tu, wadai tu kwa maneno mengi, lakini hauna ushahidi. Fa idha kana kadhalika fala yultafatu ilaiha, ikiwa jambo ni hivyo basi hata msijishughulishe nalo. Mpaka hapa tulipofikia, muona vizuri mbele. Hii shuba ni kubwa kweli. Unajua ile shuba ikishafunguka hivi waweza kujicheka kweli, labda iliwakosesha wengine usingizi. Oh, sasa mvipi, itakuwaje? Msijali, alhamdulillah. Kitu kizuri ambacho sisi tunacho walillahi alhamdu wal minna katika manhaji yetu ni kuwa kila tunachokizungumza tukiegemeza kwa wale wema waliotangulia, na sisi kazi yetu ni kusoma na kufikisha kwa watu. Hakuna siku utapata mtu amekaa ndikaa nikafikiria mimi nikaona jambo fulani ili katika dini mimi nifanye vile. Si sawa hivyo. Na hili ndio lilompelekea huyu bwana kuingia katika matatizo haya alionayo. Alwajhu rabi', saa ya tusukuma na bado sijamaliza hizi ujuhu. Anna as-salaf min as-sahabati wa man ba'dahum shaddadu hatta fi al-bid'i al-amaliyya, wale wema waliotangulia na waliokuja baada yao katika wanaovyuoni walifanya tashdid hata katika bid'a hizo za vitendo mnazosema ndogo nyinyi. Kama kwa mfano Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alipopewa habari juu ya wale wanaofanya adhkar ndani ya msikiti kwa kuhesabu vijiwe, fa ankara alaihim, akawafanyia inkar na akawatajia lawazim ya kile kitendo anachokifanya, kuwa nyinyi mmekuja na uongofu mbora zaidi kuliko walionao nani? Mtume Muhammad sallam. Waweza kusema do, angekuwepo Yusuf Abdu pale angemwambia hizi ndogo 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 ndogo. Ibn Mas'ud huyu, watu wameweka vijiwe wasema sabihu mia, kisha hesabu vijiwe 100, subhanallah subhanallah subhanallah. Wafanya nini? Wamtaja Allah pale. Ibn Mas'ud akamwambia laqad ji'tum bi bid'atin dhalma, bid'a hii tena mbovu ya kiza mlioifanya. Bali akamwambia na nyinyi nafikiri ndio wale Mtume sana aliyowataja Khawarij, anakusudia mimi sioni isipokuwa nyinyi. Na hivyo hivyo wakawa katika wale waliohudhuria katika lile tukio, akasema tukawaona ammat haulai ma'a al-khawarij fi Nahrawan, wakaenda pamoja na makhawarij kule Nahrawan dhidi ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu arda. Muona bid'a ndogo ndogo zapeleka watu wapi? Si ndogo kupimana na maasi, ni ndogo labda kwenu kupimana na bid'a nyingine mnazozizua kubwa zaidi. Sawa wale jamaa usema. Kadhalika Umaratu ibn Ru'aybah radhiyallahu anhu alimfanyia inkar kwa shidda. Nisikilizeni makini hapa. Bishr ibn Marwan ambaye alikuwa ni wali, alikuwa akitoa khutba. Umara radhiyallahu anhu akamwona Bishr ibn Marwan ala al-minbar rafi'an yadayhi, innal hamdalillah, kama yeye Yusuf Abdi amuna hivi. Sikiza basi hukumu ya salaf. Hii si mikono tu jamani, mikono tu sio. Rafi'an yadayhi, yani mikono. Faqala qabbaha Allahu hataini liyadaini, Allah ayakubuhi haya mikono yako miwili miovu. Hajasema kitu bana, mikono tu. Mbona mna tashaddud nyinyi? Huyu sahaba shekhe asema maneno. Bwana Yusufu, uliyaona haya?
Usizungumze kabla hujaangalia. Asema laqad ra'aytu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma yazidu ala an yaqula biyadihi hakadha wa ashara bi isba'ihi almusabbiha. Nimemuona Mtume sallam akikhutubu hakuzidisha zaidi ya kunyanyua kidole chake hiki kimoja peke yake, hiki kimoja peke yake, kufanya hivi, innal hamdalillah, na kidole kimoja. Sasa huyu sahaba amfanyia inkar mbele za watu, khatibu yuko Ijumaa ya khutubu, chini yake amwambia qabbaha Allah kadha wa kadha, kwa ajili ya kunyanyua mikono tu. Huyo angeona maulidi angesemaje? Huyu sahaba angeona maulidi ndani yake yasemwa ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda huduthi alhadith alamimi, asikie maneno ya Busiri yasomwa wa inna min judika ad-dunya wa min ulumika ilmi al-lawhi wal-qalami, shirkun akbar. Qul la ya'lamu man fi as-samawati wal-ardi al-ghaiba illa Allah. Sifa ya Allah pewa. Angalia haya maneno nishawahi kuzungumza mara nyingi na nitarejelea, yakisemwa kwa kubadilisha tu, ya akramal khalqi ukasema ya khaliqal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda huduth alhadith alamim wa inna min judika ad-dunya wa dharrataha wa min ulumika ilmi al-lawhi wal qalami. Umsifuna nani? Allah. Tauhid khalis. Vipi maneno haya haya yakisifiwa nayo Allah ya wasawa sawa, kisha asifiwe nayo Mtume Muhammad sallam alayhi salatu wassalam? Haya yafanywa kwenye maulidi ya shirk. Mimi niliwaambia Yusuf Abdu amejitia mahali pabaya sana. Masufi hawateteeki. Wallahi, tafuta watu wengine wa kuwatetea. Na kama nilivyoahidi kuwa iko siku hapa katika hizi siku za mihadhara tutazungumzia tofauti baina ya itikadi ya ahli sunna na masufi. Siku hiyo jitayarishe, uje makini hapo, ukae vizuri, usije ukatangukwa na udhu. Sio fahamu yale mambo utayasikia, waweza kutangukwa na udhu kwa vile maovu. Sallallahu alaihi. Hakuna katika nawaqidhul wudhu, nawaambia tu, yani vile ukasikia dhiki we mpaka pengine ukatokwa na ninio. Wallahi wale jamaa wazungumza maneno machafu Sheikh. Sasa huyu anjitolea ati jeshi la mtu mmoja. Waingereza wasema ni ram of the battalion, unajua kondoo amejitoa, kapshul katiba Kiarabu aitwa kondoo wa kafara ametolewa. Wauza wenzako wewe. Haya. Hiyo mifano miwili nimetoa ya salaf. Wallahi nilikuwa na kama minne, lakini wakati wanisongeza sana kuitoa mingine insha Allah. Alwajhu alkhamis anna aqwal as-salaf min as-sahabati as-sabiqin wa man ba'dahum muttafiqatun ala dhammi al-bid'a wa annaha ashaddu min al-ma'asi ash-shahwaniyya. Aqwal za salaf katika masahaba waliotangulia na waliokuja baada yao wote wamefikiana katika kuziponda na kuzisimanga bid'a na kuwa dhambi yake ni zaidi kuliko maasi ya shahwania. Walam yufarriqu fi dhalika baina al-amaliyya wal-aqdiyya, wala hawakutofautisha baina hii ni amalia na hii ni aqdiyya. Wa hadha umumun minhum, ha maneno yao ni am ya kuenea. لأن كل البدع داخلة في عموم قوله تعالى أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله. Bid'a zote zaingia katika hii aya, ama wanawashirika wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala wanaowawekea sheria katika dini ambayo Allah hakuiadhinisha. Sasa hapa mimi nataka nisome maneno ya Sufyan ath-Thauri ambayo yeye ameyataja katika kutilia mkazo haya, na ndiyo tunaoyataja siku zote. Sufyan ath-Thauri asema albid'atu ahabbu ila iblisa min al-ma'siyah, bid'a yapendeza zaidi kwa shetani Iblis kuliko maasiya. Kwa nini? Akasema al-ma'siyatu yutabu minha, mwenye kufanya maasiya atatubia kwa sababu yuwajua amekosea, yuwajua mimi nimekosea, ameiba yuwajua ni makosa.
Amezini waliyadhu billah, ajua ni makosa. Na haya tukiyasema hatusemi kuwa ni madogo yale, la, tukipima na haya yale yana afadhali. Sio kuwa yule mtu ni mwema, si mwema, muovu, lakini ajua kuwa mimi nimekosea. Wal bid'atu la yutabu minha, lakini bid'a mtu hatubii nayo kwa sababu ajiona ajikaribisha na Mola wake. Wewe waonaje umwambie mtu wa maulidi hii mbaya kuliko hii na hii? Simulisikia kelele zilizopigwa hapo? Wacha watu, hata majini walipiga kelele, ulize wanafunzi hapo. Wacha binadamu, ile khutba zilizozungumza hapa, binadamu na majini makhurafi pia piga kelele, wakawa wavamia vamia wanafunzi huko. Usiogope. Lakini yanatokea hapa, yule shekhe wenu yule wasema bid'a mbaya kuliko nini? Mimi hapa nasema kuna nini? Hakuna chochote. Hakuna chochote. Wallahi rabbi. Kumbe wako pia makhurafi eh? Lakini ndio haki, fuateni sunna, khairi kwenu. Al-Imam Shafi'i rahimahullah, ambao watu wa East Africa wajinasibisha naye, asema la an yalqa Allah jalla jalaluhu al-'abdu bikulli dhanbin ma khala ash-shirk. Al-Imam Shafi'i angalia vile anavyoweka wazi, akutane mja na Mola wake na kila dhambi ambao si ushirikina, yani chini ya shirk, khairul lahu, ni khairi kwake yeye, min an yalqahu bi shay'in min hadhihi al-ahwa, shay nakira, kuliko akutane na Allah na chochote katika hizi bid'a. Afadhali ukutane na Mola wako, asema Imam Shafi'i. Na hapo utasema Imam Shafi'i afanya mambo madhambi makubwa kwa vitu vidogo. Hamaanishi hivyo. Kwa wewe ulio na akili ndogo waweza kufikiria hivyo, lakini hamaanishi hivyo. Amaanisha ukipima dhambi ya uzushi na maasi ya shahwania, afadhali yale maasi kuliko uzushi, kwa ule uovu wa uzushi. Haya maneno nani? Ya Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Labda pengine hamjaelewa nyinyi, mmeeleweshwa. Alafu sasa ile lugha unaotumia akhi, subhanallah, maskini tena hawajasoma, hawajafanya nini, hawajapitia vizuri wakaelewa. Sasa ushaelewa kama tumeelewa? Tumeelewa vizuri, alhamdulillah. Alwajhu sad. Sasa namalizia shubha yake ya mwisho kule, alizungumza kitu, amesema hivi, muimbaji, najua mwongojea pia ile jawabu, muimbaji aimba nyimbo za fiski kule, maneno machafu nini. Sitaki kwenda kwenye details zile alizozitoa yeye, lakini mwisho hapa nitaonyesha lugha chafu anazotumia juu ya mimbar. Kumalizia, asema yule ana afadhali kuliko huyu, yani afadhali kwa swali nyuma yule kuliko mwanzo. Sikusema hivyo mimi. Hapa Ramadhani niulizwa swali, kisha lile swali likatupwa kwa watu kuwa je, yafaa kuswali nyuma ya imamu anayeimba anashid? Nani akumbuka alijibu nini? Nasema nini? Ha? Nasema nini? Yafaa. Sasa hawa jamaa wataka kuleta sura, mimi nasema nini? Haifai. Sijui muelewa? Wafanya talbisi hivi kama ambaye mimi nasema mimi haifai. Sikusema haifai. Nimesema yafaa kuswali nyuma yake, lakini kutafuta aliyembora kuliko yeye ndiyo sawa, yule ambaye haimbi. Kisha nikauliza swali, kwani wewe waweza kuswali nyuma ya mtu ambaye yuaimba kwenye klabu hivi nyimbo nini, na kuna wanawake pale wacheza ovyo ovyo na nini, waweza kuswali nyuma yake? Asema kule pia yule waswali nyuma yake, sababu maadamu Muislamu waweza kuswali nyuma yake, si Muislamu bwana. Nikamwambia yule ana afadhali kile anachokifanya kuliko huyu. Si mmefahamu sasa kivipi? Kisha nikamwambia haya maneno si yangu mimi, maneno ya wanaovioni. Wallahi kama mimi sikuona maneno ya mwanachuoni nisingesema hivi. Haya, ngoja mwanzo, ngoja yasome, kabla sija time ikaisha sijayasoma, sio watu wakasema yule labda yasingizia. Qala al-allamatu Ahmad ibn Yahya an-Najmi rahimahullah, huyu mwanachuoni mkubwa wa mamlaka rahmatullah alayhi, muasir, akufa kitambo sana. Aulizwa swali kuhusu anashid na nyimbo zipi mbaya zaidi.
Nyimbo za fisqi hizi na anashid. Qala wa amma qawluhum annaha il anashid ahsan min alghina, ama maneno yao wanaosema kuwa anashid ni bora kuliko nyimbo. Si wao wanasema badala ya nyimbo. Yeye ana klipu moja asema Afrika huku watu wapigiwa nyimbo mpaka wakiwa wagonjwa. Jinsi sijui mshakwenda kuangalia hospitali kule watu wapigiwa nyimbo. Sijaona mimi, najua hospitali kimya, hata mkizungumza kwa sauti mwambie yeye punguzeni sauti. Lakini anasema mpaka hospitali pia wapigiwa nyimbo wakiwa wagonjwa. Sasa sisi tumeleta nini? Badala ya nyimbo wameleta anashid. Sheikh An-Najmi rahimahullah asema fa aqulu, sikiza hesabu zinavyopigwa na wanaovioni bana, usisikilize hao jamaa. Innal aghani ma'siyatun wal musirru 'alayha fasiqun, nyimbo ni maasiya na anaendelea kufanya ataitwa fasiq. Umeelewa fasiq? Wal anashidu bid'atun, na anashid ni uzushi. Wal musirru 'alayha mubtadi', na anaendelea kuziimba hizi kama ujamaa yetu ni mzushi. Wal fasiqu akhafu sharran min al mubtadi', na fasiki shari yake ni ndogo kuliko mzushi. Lianna al fasiqa ya'lamu annahu ala khata, kwa sababu fasiki yajua yeye yuko katika makosa. Warubama aada yawman ma, huenda siku moja akarudi nyuma akawacha lile jambo. Kwani wangapi waimbaji? Juzi juzi kuna mwimbaji mmoja wa Kimisri kijana nafikiri niliona amerudi akawacha nyimbo na alikuwa mashuhuri na nini, sasa yasoma Qur'an. Kuna watu walikuwa katika madhambi hayo wakatubia na kurudi nyuma. Amma almubtadi'u fahuwa yadhunnu annahu ala haqqin wa ala khair, ama mubtadi' yeye waone yuko kwenye haki na yuko katika khairi. Falidhalika tajidhu mustamirran ala ma huwa alayhi hatta yamuta illa man shaa Allahu inqadhahu. Ndio utamwona mzushi aendelea na jambo lake mpaka afe, isipokuwa atakapotaka Allah kumuokoa katika bid'a yake. Haya jamani, mmezua haya maneno yana tofauti na yale niliyosema. Sasa mbona mwafanya talbis? Huyu bwana yuwataka kuwachorea watu picha kama ambaye haya mvutano yako baina ya sisi na yeye, na kumbe yako baina yeye na wanawavyuoni wakubwa. Sababu sisi wanukuaji tutonukuu tuwaletea watu wafahamu, lakini yeye wawachorea watu picha kuwa ni kama kuna mtu fulani kule mjinga mjinga hivi na nini, na yeye washindana na yeye, sio kama mashindano. Si hivyo. Nyinyi mwachezea watu akili. Turudi huko kwenye jawabu. Nasema wajhi wa sita, anna ahla alilmi idha qalu man fa'ala kadha min albid'a fahuwa ashaddu ithman min shurbi alkhamri au ghairi. Ahlu alilmi wakisema mwenye kufanya kadhaa katika bid'a ni mbaya zaidi kuliko kunywa pombe kwa mfano au dhambi yoyote kubwa, fahadha ta'silun am, hii ni ta'sili ya kielimu am. Wala yalzamu minhu au iliyoenea, wala yalzamu minhu alhukmu ala almuayyan annahu talabbasa bihadha alithm au biwasfi alibtida'. Hii haimaanishi kumkusudia mtu fulani maalum. Kwa hiyo tuliza moyo wako, haijamaanisha kuwa kwa mfano mwimbaji fulani aitwa jina fulani ni mbora kuliko Yusuf Abdu. Hatukusema hivyo sisi. Si mfahamu. Hayo anayejua nani? Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayejua. Sisi hatujui kilichoko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye atakayehukumu waja wake. Hapa tuzungumzia dhambi. Si wafahamu? Ahlul ilm wakizungumza wazungumzia dhambi. Aweza kuwa yule mwimbaji haswali, hafungi, hatoi zaka, hafanyi chochote katika Uislamu, atakuwa mbora kuliko yule anayeimba nashid lakini waswali afanya nini kimizani ya kisheria. Twasema katika kile kitendo kile cha kuimba kile ndio tukusudia pale, na ile anashid pale inakusudiwa, lakini hukumu ya yule mtu muayyan anayejua nani ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndio farqun baina al-hukmi ala an-naw'i wal-ain, na hili hawalifahamu wengi katika ahlul bid'ah kama huyu, kuwa kuna tofauti baina ya kuhukumu aina na kuhukumu yule mtu. Falaysa kullu man waqa'a fi bid'atin sara mubtadi'an, si kila aliyeingia katika bid'a wa mubtadi', mpaka kuna mambo yafuata, asimamishiwe hujja nini na mambo mengine yafuata, Kuwe hakuna vizuizi vya kuingia katika bid'a, haya masala mengine. Lakini huyu bwana akataka kutoa picha kuwa hawa tena akatoa. Hemu naomba hiyo clip ya mwisho wasikie lugha chafu wanazozitumia ili kuweza kuchukua hisia za watu. Huu ni uslubu wanaotumia. Naam, hati.
Hivi ni kweli heri kuzini kuliko tasbihi? Yaani ni kweli ndivyo walivyomaanisha wale wanachuoni kwamba ukaenda ukafanya uwe khanithi wewe uchapwe kule ni afadhali kwako kuliko kushika tasbihi. Ndivyo walivyomaanisha maulama. Watu kukaa msikitini wawe wafanya bid'a wamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi ni afadhali watu wakusanyike msikitini wazini ndani ya msikiti, na iwe ni afadhali kuliko wao kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa wafanya bid'a. Ndivyo walivyomaanisha wale maulama.
Sasa mambo ya kuchapwa, mambo ya nini haya? Mwasikia maneno machafu anazungumza. Haya azungumza kwenye mimbara haya. Leo khanithi wewe wachapwa, haya maneno tuyazoea kule majengo kwa wavutaji bangi na wavutaji unga kule. Allah yahdina wa iyahum. Wallahi alazim, maneno machafu kabisa. Watu waketi msikitini, watu kuliko mtu kuzini msikitini. Yajaje baba? Yajaje hayo? Kutaja mambo ya uzinifu na uchafu ndani ya msikiti bwana, watu wafanye msikiti wafanye yani. Lakini hii yote ni kwa sababu kutaka kuwachorea picha wale watu waone kuwa huu ni uovu mkubwa kuliko huu. Kisha angalia akatumia nini? Kumswalia Mtume, kwa sababu watu wampenda Mtume sallam. Si umeelewa? Huyu jamaa ana makri. Wallahi makri yake kubwa sana. Na ni mtihani kwa yule asiyejifahamu. Na ni hatari sana kwa ile misikiti inayomwalika mtu kama huyu. Wallahi mtabeba madhambi makubwa sana. Alhamdulillah, wengi katika misikiti hapa mjini yashafahamu. Wengi. Kama kuna msikiti pale mwisho kuhutubu, kama alivyosema Sheikh Abu Hashim, aliimba. Basi nikarejelea rejelea zile kumbukumbu, nikaona kweli bwana, kweli kumbe aliimba. Kisha akasema, nendeni mkaseme kuwa mimi naimba juu ya mimbar. Naimba. Jeuri. Jeuri, mimi nawaambia, sisi tumzungumza kwa maneno laini sana. Wallahi ujamani mjeuri. Nasallallahu yahdina wa iyyah. Jeuri kweli kweli Sheikh. Hajali. Na tena iwazungumza mimi sijali hizo rudud. Usisijali, lakini watu watasikia na watu watafahamu kuwa wewe wawapoteza. Na jana tuzungumza katika nasaha, jidiriki nafsi yako ndugu yetu. Wallahi mimi leo asubuhi nimesikia klipu nafikiri miaka 10 iliyopita yake yeye, utafikiri salafi. Lazima tuwafuate wale wema waliotangulia, atandika bid'a yeye huyu huyu. Nikamwambia ikhwa hapa, tengezeni rad Yusuf Abdi ala Yusuf Abdi, mtakuja kuzisikia karibuni hizo maneno yake huku, kisha yake yeye mwenyewe yajirudi. Yani azungumza sunna. Kipi kimekufanya uache hii njia ya sawa ukafuata njia hiyo? Usiwe kama mfano wa yule watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytanu fakana min al-ghawin walau shi'na larafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawah famathaluhu kamathali al-kalbi in tahmil alayhi yalhath au tatrukhu yalhath. Angalia huu mfano Allah aliopiga katika hii aya, kutoka mtu ana elimu yake ajifahamu, kwa ajili ya dunia akawacha kile cha haki anachokijua. Sababu sasa hivi mimi na hakika yuwajua haya anayozungumza, yuwajua kwa sababu alikuwa akiyazungumza vizuri, yuwajua yeye, si ati hayajui, wafanya kusudi. Lakini dunia ikimvaa mtu akawacha kile ambacho alikuwa yuwakijua ni cha haki. Allah amempigia mfano mbaya huu, famathaluhu kamathali alkalb, mfano wake ni kama mfano wa mbwa. Sidhani kama mtu akubali kupiga mfano wa kalb, waliyadhu billah. Huyu bwana ametaja shubha pale, kataja tasbihi, kuvuta tasbihi. Kuna baadhi ya bid'a kama vile katika masaili ya ilmu wamekhtalifiana wanawavyuoni wa sunna kuwa ni bid'a au si bid'a. Na huyu Amechukua huu mfumo kwa Abdul Ilah al-Arfaj wa Saudia, ile khurafi yule, katika kitabu chake ameweka table haswa Ibn Baz, Al-Albani, Ibn Uthaymeen, Sheikh Bakar Abu Zaid, ameweka mfano wa hivyo, kisha sema ataja kitu fulani, huyu asema bid'a, huyu asema si bid'a, huyu asema ni bid'a, huyu asema si bid'a. Sasa tufanye vipi hapa? Wacha kukoroga watu katika mambo ya kawaida tu. Yani thumma yakunu madha, ndio iwe nini kwani? Katika bid'a kuna mambo ambayo baadhi ya wanawavyuoni wameyahukumu tangu salaf, haya yatokea kuwa ni bid'a kwa sababu ile dalili haiko wadhih katika hili jambo, yani bimaana itakuwa ni musannaf katika masail ijtihadiyya, si bid'a zote, baadhi kama hii aliyoitaja, na yeye yajua kwa nini ameitaja hii, sababu wako katika wanaovyuoni wa sunna wanaosema kuwa yafaa kutumia tasbih na wengine wakasema ni bid'a, ingawa wewe si wa kufuata matamanio ya nafsi, kufuata yule ambaye hujja yake na nguvu. Lakini katika masala kama haya wanawavyuoni hawaambizani wao kwa wao kuwa wewe ni mpotofu katika hili. Mfano wake ni kama mfano wa masaili ijtihadia katika fiqh, wanawavyuoni wakikhtalifiana, wengine wakasema hii ni haram, wengine wakasema hii ni halali, lakini wote waafikiana kuwa halali ni aliyohalalisha nani? Allah, na haramu ni aliyoharamisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hii qaida sasa katika tatbiq ikiletwa katika saha, itakuwa kila mwanawachuoni kwa ijtihadi yake kile alichokiona ni cha sawa atakizungumza, si kwa kufuata matamanio ya nafsi. Sasa hayo ni masail mengine, lakini yeye akusudia kulivuta katika kuleta pia maulidi. Naona vizuri eh? Jamaa mjanja huyu ajifanya, lakini ule ujanja wake tutaukamata huku na huku, hakuna pa kwenda. Maulidi hayana ikhtilafu baina ulama. Kivipi? Kwa sababu kabla ya hiyo ikhtilafu unaoitaja wewe tayari kuna ijmaa. Karne zimepita 4, hakuna mtu anayejua kitu chaitwa nini maulidi, na hii tayari nini ni ijmaa ya salaf. Sasa akija mwana wa chuoni mmoja akiteleza akasema kuwa mimi naona ni bid'a, kama Ibn Hajar asema ni bid'a lakini ni nzuri, ile khilafu yake itaitwa khilaf shadh, kwa haichukuliwi wala hakuna atakayeshughulikia. Na ukitaka kuyaamini maneno yangu kuwa ni ya kweli, angalia ulama sunna katika muasirin. Mfano Sheikh Ibn Baz, Sheikh Al-Albani, Sheikh Ibn Uthaymeen, Salih Al-Luhaidan au Hay'at Kibar Al-Ulama. Ushaona yoyote aliyesema kuwa haya masala na khilaf? Wote wamekwenda kuwa ni bid'a dalala, ni upotofu. Hawakujali wale wanawavyuoni wawili au watatu pale katikati walio na khilaf shadh, haikuangaliwa kwa sababu imekuja baada ya ijmaa. Sijui muelewe vizuri haya maneno ya kielimu, atakayeelewe pia huu bwana. Khilaf haizingatiwi baada ya ijmaa. Kwa husitetee huku kwa sababu ya kuleta nini? Kutaka kuleta maulidi kuwa ina ikhtilaf baina ulama. Kwa hiyo haiko maulidi katika khilaf baina ya wanawavyuoni. Lakini ninasahau, labda kuna mwanawachuoni mmoja mmemsahau mkubwa aliyesema sisi ni katika maulama, Yusuf Abdu peke yake ndo amewakhalifu wao wote katika wanawavyuoni. Yeye katika watu wa sunna anavyojiita, yeye ndo ameona, pamoja na kuwa najua kuna wengine hawakubali. Waona wanaokubali nani? Mwafikiri mimi ama ni Abu Hashim? Ni kina Bin Baz na Ibn Uthaymeen, sio muelewa? Yani Yusuf Abdi ang'ang'ana na nani dhidi ya Ibn Baz, Ibn Uthaymeen, ajiweka kwenye safu yao. Irham nafsak ya uled, irham nafsak, jionee huruma bwana. Unketi kama mbuzi apiga pembe jabali, kisha aliambia sikilia vizuri, yaja hiyo, yaja tapia le jabali, na basi nilijua kama uko huko chini, hata sikujua kama uko, hata sikujua kama uko huko chini.
Na mfano mwingine salafu hutoa kama nzi alikuwa juu ya jabali, kisha aliambia jabali jishikilie vizuri na ruka. Ile jabali lamwambia hata sikujua kama untua, wacha wewe kuruka, kuwa untua sikujua kama untua. Kwa hivyo he bwana wewe, mwanzo nakwambia kabisa, wallahi hawa makhurafi hawateteeki. Kuna dakika kama 5 nataka nimalizie na swala hapa. Huyu bwana yuwapenda sana kusema khilafu iko, ikhtilafu iko. Umesikia sana maneno hivi. Nitaka muulize, alihtijaju bil khilaf diyanatun am khida'atun lillah? Hii ni dini ama wataka kumhada Allah subhanahu wa ta'ala? Ni nani katika wanaovyuoni ulimwenguni aliyekutangulia Yusuf Abdu kusema kuwa khilaf ni hujja? Nani? Wakati Rabbul Alamin subhanahu wa ta'ala atuambia sisi kuwa ikitokea ikhtilaf turudi katika nini? Katika kitabu, farudduhu ila Allah fa in tanaza'tum fi shay'in, mkiwa mtakuwa na khilaf katika jambo lolote lile, farudduhu ila Allah war rasul, regesheni kwa Allah na mtume wake. Haiwezekani kuwa kutakuwa na khilaf. Haki mbele ya Allah ni moja peke yake, si mbili. Kwa ukiitafuta katika Qur'an na Sunna utaipata. Lakini pia naona kuna uzuri ni yasome maneno ya Ibn Abdul Barr rahimahullahu ta'ala. Haya maneno nitayasoma tufaidike sisi na yeye pengine hayajui afaidike. Qala al-ikhtilafu laysa bihujjatin 'inda ahadin 'alimtuhu min fuqaha'i al-umma. Ibn Abdul Barr asema ikhtilaf si hujja kwa yoyote ninayemjua mimi katika fuqaha wa huu umma, illa, sikiliza hapo sasa hapa hukumu kina Yusuf Abdi na wenzake, illa man la basara lahu wala ma'rifata indahu, isipokuwa asiyekuwa na macho wala maarifa ya ilmu, wala hujjata fi qawlihi, na huyu kama nilivyowaambia kauli yake haina nini? Haina hoja. Hiyo ndiyo hukumu yako kutoka kwa Imam Ibn Abdul Barr rahimahullahu ta'ala. Chukua bwana. Basi wacha kuanzia Ijumaa hii usiseme tena ikhtilafu ipo, ikhtilafu ipo. Ushaambiwa na wanaovioni anayesema hivyo hana maarifa na ilmu. Hakuna yoyote ulimwenguni katika wanaovioni aliyesema ikhtilafu ni hujja. Na mimi nafanya ufupisho hapa kutumia maneno ya Ibn Abdul Barr, kuna maneno ya Sheikhul Islam na maneno wanaovioni wingi wakizungumza hili suala. Bali niwaambieni kitu kimoja, huu ni mfumo wa ilmaniyun leo katika kutaka kuharibu Uislamu, kwa sababu hakuna jambo lolote katika dini leo ukilitaja isipokuwa watakuwa katika mukhalifin, hata wakiwa katika ahlul bid'ah. Kwa hiyo wao wataka kila kitu sema nini? Ikhtilafu. Na ndio yanikumbusha mzee mmoja huwa akikupigia simu akuuliza swali, vipi hukumu ya jambo kadhaa? Ukimwambia hiyo haifai, hakuna ikhtilafu. Madhehebu ya Yusuf Abda hakuna ikhtilafu, basi mimi nitakwenda na ile ambayo yeye waitaka, si ndio? Na ukikusanya zallat ulama kwa namna hii utakusanya shari tupu kama walivyosema salafu salih. Kwa hiyo hili jambo asili kariri tena, si hoja, khilafu si hoja. Hoja ni qala Allahu qala rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Katika swala bid'a na maneno hapa Sheikh Ibn Uthaymeen, lakini naona hayatu wakati umesonga sana na sitoweza kuyasoma. Yusuf Abdu, hii clip ya mwisho tulihitaji hapa ni katika kutumia lugha chafu juu ya mimbar ili kuamsha hisia za watu, na huu uslubu kama tunavyotaja si uslubu wa kielimu, si uslubu wa kielimu, makosa kufanya hivyo. Najua kitu kimoja kumalizia, watu wa sunna hawaizungumzii hii dini kwa matamanio ya nafsi, alhamdulillah, bali kwa maneno ya Allah na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ufahamu wa wanawavyuoni wa wema waliopita. Ukishikamana na hiyo njia biidhnillahi taala utaongoka. Namalizia pia na kusema, ikiwa kuna maneno mmetumia ya ukali kiasi, afanye subra, Achukue ile haki ambayo imedhihirika katika maneno wanaoviona, na itakuwa bora ikiwa watampa khutba kama Ijumaa hii, kama ni kule Mgadini, sijui Changamwe, sijui maana huwa siku hizi wapewa nje ya Mombasa, basi asimame arudi yote yale ambayo ameyasema ya uongo na ya batil, ajirudi nafsi yake, kwa sababu amepoteza wengi sana. Wallahi mimi nimeshangaa kama hii shubha ambayo leo tumeirudi, watu wake wenyewe amewachanganya. Yani aweza kumfanya mtu miaka yote achukia bid'a, sema kumbe alikuwa mimi naketi nachukia bure tu, si mambo ya kawaida tu. Sasa nenda kawaeleze ukweli wa haya mambo, kuwa mimi mmekosea nilivyoingia kwenye Google nikateleza nikaingia upande wa makhurafi, kumbe si mwana wa chuoni wa sunna yule. Basi waambie watu, kwa sababu ile Google ya kupeleka kokote utapewa option nyingi, ukibofa hivi kumbe umeingia kwa makhurafi. Sasa tafuta tena vizuri, labda waweza kupata option hivi ukaingia kwenye watu wa sunna, utajua umekosea. Alafu uambie umma kuwa mimi siku zile nilisema hivi, mmekosea. Na wallahi asiposema hivyo itakuwa hakuna kinachomzuia isipokuwa ni kibra. La sivyo, hii challenge nampa Yusuf Abdi atoe dalili katika Qur'an au Sunna au maneno ya mwana wa chuoni wa Sunna aliyeleta tafsil aliyoitoa yeye ya kuwa bid'a yawezekana kuwa ndogo kupima na maasi. Atoe aliyesema hivyo katika wanaovyuoni, aliyetofautisha hivyo alivyotofautisha yeye pia kusema kuna bid'a za kiitikadi na bid'a za vitendo, kuwa bid'a za itikadi ndiyo kubwa, zile za vitendo ndogo. Atoe maneno ya mwanawachuoni yoyote wa sunna juu ya mimbar kesho, si ni Ijumaa, kama inawezekana ikatwe mapema, aliye na namba yake amtumie salamu, kama ni kweli kesho ayazungumze ayatoe. Ama siku hizi alhamdulillah kuna vyombo vya kurekodi na wao wanavyo zaidi, maanake anashidi kila siku zatoka. Ajifungie studio atoe hoja. Fa in lam yastajibu lak fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum waman adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah. Ukiyakataa ya Mtume sallam huangukii isipokuwa katika kufuata hawa ya nafsi yako, na hakuna mpotofu zaidi yule ya yule anayefuata hawa ya nafsi yake pasi na uongofu unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nitasimamia hapo inshallah. Kesho inshallah taala nitaendelea, mwakaribishwa. Sisi tuko hapa kama kawaida biidhnillah, kwa uwezo wa Allah. Nasallallahu yuwaffiqana wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda, wala hawla lana wala quwwa. Shubha inayofuata tutakuja kuzungumzia hapa, yule anayekaa na wazushi kwetu sisi ni mbaya zaidi kuliko wale wazushi. Maudhu ya kesho, mudhabdhabina baina dhalika, la ila haulai wala ila haula. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.